Jina langu naitwa Said Kofi, afisa habari wa Mafunzo Sports Club. Leo ni siku nyingine ambayo kwetu sisi tutakuwa na mchezo pale katika uwanja Mau majira ya saa 10 za jioni. Tunakwenda kucheza na ndugu zetu wa Mlandege. Katika mechi ambazo zimepita ni kwamba timu yetu haikufanya vizuri sana, lakini leo tunaamini tunakuwa na flavor nyingine, tunakuwa na test nyingine, tuna mchezo mwingine ambao ni tofauti na michezo ambayo imepita. Tunakwenda kucheza na Mlandege ambayo kwenye table ukiangalia inachukua nafasi ya tatu, lakini ikiwa imetai kwa pointi 77 na wale ambao wanaongoza ligi kwa maana KVZ, KMKM pamoja na Mlandege. Lengo letu kubwa ni kwenda kushinda mchezo na tunaamini tunaenda kushinda mchezo kwa sababu tumekaa pamoja tukajaribu kutafuta proper solution kwenye timu yetu. Ni nini hasa kinachopelekea tukose matokeo kwenye mechi ambazo zimepita, pamoja na kucheza vizuri, lakini of course huwa tunakosa matokeo, tunatengeneza nafasi nyingi lakini tunashindwa kuzitumia. Kwa hiyo leo I think ni wakati mwingine wa kwenda kuhakikisha kwamba tunatengeneza ubora kuanzia eneo la defensive mpaka eneo la katikati, kwa maana ya kuhakikisha kwamba kusupply mipira, kuassist mipira, lakini pia tumeshatayarisha wachezaji wengi ambao tumewaambia kwenye eneo la mwisho si lazima tuingie kwenye 18, hata nje ya 18 tunaweza tukaflow, tunaweza tukafanya riski. Wengi wachezaji wanakuwa risk taker. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo tunakwenda kutazama kile ambacho tumejaribu kukirekebisha kwenye session ya mazoezi tangia juzi, kwa maana siku 3 zilizopita, kuona kwamba wachezaji wamepokeaje, wachezaji wanakwendaje kuyafanyia kazi maelekezo ambayo wamepewa na mwalimu. Lakini mwalimu ameshanihakikishia preparation ya kikosi kwa siku 3 ambazo zimepita. Amenihakikishia kwamba kuna matayarisho na kuna mabadiliko makubwa ya kiuchezaji. So far I think baadhi ya wachezaji tutawakosa ni kwa sababu ni majeruhi, lakini hawa waliokuwepo wako tayari kutuwakilisha na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo wale washabiki wetu ambao huwa tunawaheshimu sana na kuwapenda, kwa maana wao ndio huwa wanatusaidia sisi au wanatuempower au wanaempower wachezaji kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo tunataka washabiki waje uwanjani, waje angalie timu yao, pia wapate muda wa kuona ubora wa kikosi chao na kuona pia madhaifu ya timu yao yako wapi. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaweza kukaa nje wakazungumza vitu vingi kabisa kuhusu timu, lakini ukija ukiona pale na wewe mwenyewe utajiridhisha. Sisi tunaamini tuko na squad bora, kikosi chetu ni kizuri, lakini tunashindwa kupata matokeo kwa sababu wengine ni wachezaji ambao hawana experience kubwa, lakini pia ligi ni ngumu, lakini pia mazingira wakati mwingine ya uwanja huwa yanaonekana yanakuwa ni kikwazo kulingana na kile ambacho wachezaji wanakitoa kwenye viwanja vya mazoezi, na wanapofika katika mechi huwa wanakupa kitu tofauti, ni kwa sababu ya ule tunasema unexperienced player. Lakini kadri siku zinavyokwenda wachezaji wanakuwa wanazoea ile atmosphere, lakini hulka ya uchezaji au tabia ya uchezaji wa timu ya Mafunzo, wengi wao ambao ni wapya sasa hivi wanajaribu kuingia katika rhythm na kuingia katika mfumo ambao baada ya muda mfupi watakuwa tayari kuweza kutupa matokeo. Lakini obviously mechi ya leo tunakwenda kupambana kutafuta pointi 3, kwa sababu mchezo wa mwisho ambao tumecheza na Fire tulikuwa na good performance na tumecheza vizuri, nafasi nyingi tumetengeneza. Kilichobaki kwa mwalimu ni kuhakikisha kwamba anazifanyiaje kazi zile nafasi ambazo tumezipata sasa hivi kuzibadilisha kuweza kuwa magoli. Kwa hiyo tunaamini kwa mechi ya leo tunakwenda kufanya vizuri. Tunaamini kwamba Mlandege leo ni ndugu zetu na kocha Kwimbi ni mwalimu wetu wa zamani, itabidi watusamea tupe pointi zetu 3 ili tuweze kusonga mbele. Lakini of course sisi kwa mechi ya leo tunaamini wazi tunakwenda kufanya vizuri kwa sababu dhamira, malengo, lakini objective, na hata kamishna wetu ameshatuambia kwamba lazima tukapambane tumpate pointi 5, na sisi tunaamini mchezo hautabiriki, lakini sisi tunaamini leo tutakuwa na nafasi kubwa ya kushinda kwa uwezo ambao tumekuwa nao na squad yetu ilivyo, lakini pia kitu kinaitwa determination, ari imekuwa kubwa. Lakini pia Mlandege tunaamini kwa ile type of play wanapokuwa wanacheza, of course kabisa leo burudani itakuwepo, na tunaamini sisi kama tulivyo Mafunzo Sports Club wa Jelajela leo tunakwenda kukinukisha pale uwanja wa Maubi, na tunaamini tukirudi hapa tutakuwa tunatembea vifua mbele. Kwa hiyo leo washabiki waje uwanjani, waje waone soka safi kabisa, soka ambalo lina Linaakisi kabisa Mafunzo Football Club namna ambavyo imeji isolate na timu nyingine, inaburudisha lakini pia inakupa matokeo.